Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Siku ambayo tunakuwa tunatoa vifaranga, kuna maandalizi ya chanjo ya Marek's, kwa sababu kuku ambao tunawatoa ni kuku ambao wana maisha marefu. Kwa hiyo ni takwa la kisheria vifaranga hawa waweze kuchanjwa chanjo ya Marek's au inaitwa chanjo ya mahepe. Kwa zoezi letu ambalo linafanyika hapa ni maandalizi ya hiyo chanjo ya Marek's. Kwa hiyo tunaandaa chanjo kwa ajili ya vifaranga vyetu ambavyo tutakuwa tunavitoa kule. Kwa ndio zoezi ambalo linaendelea hapa la kuandaa chanjo. Baada ya kuwa tumeandaa chanjo na maandalizi mengine kwa ajili ya kutoa vifaranga yamekamilika, hatua ya kwanza kabisa ambayo tunaifanya ni hii ya kuchambua vifaranga au sorting. Kwa vifaranga vyetu vinachambuliwa kuweza kujua ni vipi ambavyo vina madhaifu, labda ni vidhaifu au vina matatizo ya mdomo au havijakauka vizuri, vitovu. Kwa wale ambao wanakuwa ni wazuri, hawana changamoto yoyote, wanakuwa wanawekwa kwenye tray kama hivi kwa ajili ya kwenda kuchanjwa chanjo ya Marek's ambayo tulishaiandaa. Kwa kitu kikubwa kinachofanyika hapa ni kuchambua vifaranga tuweze kupata wale ambao ni wazuri.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.